Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa, mtu wa Mungu, na naamini unaendelea vizuri. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tunakuwa tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuona mambo kadha wa kadha au vitu kadha wa kadha ambavyo vimekuwa kidogo ni tatizo au ni changamoto kwa hasa watu. Tumekuwa tukijua ili jambo liko hivi, kumbe jambo linakuwa liko tofauti. Kwa hiyo ndio maana niko hapa. Na leo tunaenda kuangalia jambo moja kuhusiana na neno Ebeneza. Na watu wengi sana kwa bahati mbaya sana huwa wanadhani kuwa Ebeneza ni Mungu. Watu wengi kwa bahati mbaya sana huwa wanadhani kuwa Ebeneza ni Mungu. Ndio maana unaona tumekuwa na nyimbo pia watu wakiimba, hata sasa wewe Bwana ni Ebeneza, hata sasa Mungu wetu ni Ebeneza. Lakini ukweli Mungu sio Ebeneza. Katika majina ya Mungu, miongoni mwa majina ya Mungu hakuna jina la Ebeneza. Naomba leo uweze kujua hilo, leo uweze kulielewa hilo. Na najua kuna watu wengi wapo watabisha, lakini mimi naenda na facts za maandiko zaidi na kukupa ushahidi wa kimaandiko zaidi, kwa sababu pengine umewahi kuona hata madhabahuni, watu labda umeenda kwenye kanisa watu wameandika pale, hata sasa wewe ni Ebeneza. Ni sawa wameandika, lakini pengine ni kwa kutokujua. Lakini kiuhalisia na kiukweli kabisa Mungu haitwi Ebeneza, na miongoni mwa majina ya Mungu jina Ebeneza haliko. Ebeneza lilikuwa ni jiwe. Ebeneza lilikuwa ni jiwe, sio jina la Mungu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tumekuwa tukivisikia, na vitu hivi kwa kuvisikia kule, kwa sababu sisi hatujafanya utafiti, tumesikia watu wakiongea pengine wakiwa madhabahuni, ndio maana na sisi tukajikuta pia vile vile tunadhani kuwa hicho kitu kiko namna hiyo. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo tu kabla sijaenda kukusomea hayo maandiko. Kwa mfano, nikupe mfano mdogo. Umewahi kusikia watu wakisema Mungu ni mume wa wajane? Ni baba wa yatima, mume wa wajane. Sasa Biblia, hakuna mstari kwenye Biblia unaosema Mungu ni mume wa wajane. Ila upo mstari unaosema Mungu ni baba wa yatima, lakini ni muamuzi wa wajane, sio mume wa wajane. Kwa sababu ukumbuke kazi ya mume ni kazi ya namna gani? Kwa sababu mtu mpaka ameitwa mume wa fulani, manake kuna kazi anayoifanya ambayo kazi ya mume watu, yani mwanaume unajua kazi anayofanya kwa mke wake, nafikiri unaelewa. Manake mume ni kitendo kinachohusisha tendo la ndoa, ndio maana mtu anaitwa mume. Ndio maana unaonaga hata kwenye Biblia pale Mariamu anaambiwa, salamu Maria, umejaa neema, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu utazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Naye unaona anasema mambo haya yatawezekanaje ili hali sijapata kumjua mtu mume. Nafikiri unanipata vizuri. Kwa hiyo hili na lenyewe tumekuwa tukilisikia watu wakisema Mungu ni mume wa wajane. Lakini naomba nikusomee hilo andiko kwenye kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa 5 inavyoongea. Zaburi 68:5 inasema, baba wa yatima na muamuzi wa wajane, Mungu katika kao lake takatifu. Zaburi 68:5. Umeona hapa mstari hausemi Mungu ni baba wa yatima na mume wa wajane. No, imesema ni muamuzi wa wajane. Ndio maana ni mbaya sana kumuonea mjane kwa sababu muamuzi wao ni Mungu mwenyewe. Ni the same hata hivyo tumekuwa tukisikia nyimbo na tukiimba nyimbo kuwa Mungu ni Ebeneza. Hata sasa umetusaidia kwa sababu wewe Bwana ni Ebeneza, lakini Mungu haitwi Ebeneza. Ebeneza lilikuwa ni jiwe ambalo jiwe hili lilisimamishwa na Nabii Samuel. Na hapa nitaenda kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, sura ni ya 7 na mstari ni wa 12. Samueli wa kwanza 7:12. Na hapa hii story iliyoko kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ni stori inaelezea kuhusiana na namna ambavyo Waisraeli walikuwa wametishiwa. Kulikuwa na tishio la kuja kuwavamia wana wa Israeli kupitia Wafilisti. Wafilisti waliokuwa wamewatishia wana wa Israeli.
Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wakamlilia Nabii Musa, wakimwambia Nabii Musa, tunaomba utusaidie, umuombe Mungu wako ili atusaidie kutuepusha na hili janga la hawa Wafilisti. Ndio pale sasa Nabii Musa anatoa maelekezo walete sadaka. Walipoleta ile sadaka, alipoitoa ile sadaka, ilikuwa ni sadaka ya mwanakondoo. Alipoitoa ile sadaka, Biblia inasema Mungu alipiga ngurumo, mshindo mkubwa sana, Waisraeli amini hao Wafilisti wakatetemeka, na baada ya kutetemeka wakakimbia, na walipokimbia ndio hapa hawa Waisraeli wakawafuatia, wakawapiga, wakateka nyara kama muda nadhani wa siku kama 3 hivi, ambapo sasa hawa Waisraeli walikuwa wamefanya hivi. Sasa baada ya kile kitendo kuja kutokea, ndio Nabii Samuel akachukua jiwe kuliweka kama alama ili vizazi vitakavyokuja vije vikumbuke kuwa ni kwa namna gani Mungu aliwapigania na kuwatetea wana wa Israeli, kuwaokoa kwenye mikono ya nani? Mikono ya Wafilisti. Na hapa ni Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari utakuwa ni wa 12. Samueli wa kwanza sura ni ya 7 na mstari wake ni wa 12. Inasema, na watu wote wa Israeli wa 12, sorry, maana nilianzia wa 11. Wa 12 nasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri au Ebeneza. Biblia ya Kiingereza sema Ebeneza, akisema hata sasa Bwana ametusaidia. Kwa maana yake Ebeneza sio jina la Mungu. No, no, no. Haiko hivyo. Ebeneza lilikuwa ni jiwe ambalo jiwe hili Nabii Samuel alilibatiza akalipa jina Ebeneza. Na Ebeneza pia vile vile lilikuwa ni eneo. Tuweze kujua hilo. Ebeneza lilikuwa ni eneo, sio jina la Mungu hili. Ebeneza lilikuwa ni eneo. Mfano ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza hiyo hiyo, ukirudi nyuma sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashidodi. Kwa maana yake lilikuwa ni eneo pia, ni location. Kwa hiyo kumuita Mungu ni Ebeneza, haya ni makosa, kwa sababu Ebeneza lilikuwa ni jiwe ambalo Nabii Samuel aliliweka kama alama baada ya wana wa Israeli kushindaniwa, kupigiwa vita na Mungu apigaye ngurumo, aliyepiga ngurumo mshindo mkubwa, ambapo sasa Wafilisti wakafanya nini? Wakakimbia. Kwa hiyo kuita Mungu Ebeneza ni makosa kabisa ambayo hayafai kabisa kuweza kuyarudia, kwa sababu jina la Mungu ambalo jina lake kabisa Mungu anaitwa Jehova, ndio jina lake Mungu Jehova. Lakini mbele lilikuwa linaongezeka jina kutokana na wakati ambao Mungu alikuwa anataka kuwasaidia wana wa Israeli. Nitakupa mfano. Ukiita Jehova manake ni Mungu, kwa sababu unajua dunia hii ina miungu mingi, ndugu zanguni. Dunia hii ina miungu mingi. Ukienda upande wa Japani kule, mungu wao anaitwa Shinto, lakini ni Mungu. Ukienda huku upande wa India, mungu wao anaitwa Krishna, lakini ni Mungu. Ukienda upande huko wa China, mungu wao anaitwa Buddha, ni Mungu pia vile vile. Sasa lazima Mungu awe na jina, kwa sababu Mungu ni cheo, kama vile mtu ni cheo. Mimi hapa ni mtu, hicho ni cheo, lakini jina langu mimi naitwa Isaya, ndio jina langu mimi. Kwa hiyo hata Mungu naye, yani hivyo kusema Mungu, Mungu ni cheo, lakini Mungu lazima awe na jina. Sasa Mungu huyu tunayemwabudu sisi anaitwa Mungu Jehova, ndio jina lake. Lakini mbele pale panaongezeka kutokana na wakati ambao Mungu alitamani kuwakomboa watu wake au kuwasaidia watu wake. Kwa mfano, nitajaribu kupitia hapa, lakini unaona Mungu tunapomuita Jehova Nisi, ile neno Nisi manake ni bendera ya ushindi wangu. Kwa manake Mungu ni bendera ya ushindi wangu. Lakini jina lake yeye Mungu kabisa anaitwa nani? Anaitwa Jehova. Mfano, Mungu anaitwa Jehova Adonai. Adonai manake nini? Manake ni Mungu mwenye enzi yote, kimbilio imara. Hii ni kutokana na Mwanzo 15:2 mpaka 8. Ndio maana yake Jehova Adonai. Umeona? Lakini jina lingine anaitwa Jehova El Elyon. Manake ni Mungu aliye juu sana. Lakini lazima lianze neno Jehova. Umeona? Haya, lakini kuna neno lingine au jina lingine anajiita Jehova El Gibo.
Jehova El Gibor manake ni Mungu mwenye nguvu. Hii ni kutokana na Isaya 9:6, lakini pia Zaburi ya 147 mstari wa 5. Lakini Mungu anaitwa Jehova El Gimlot. Maana yake ni nini? Mungu alipae au Mungu atoae ujira. Na Mungu alikuwa anawajia watu wake kwa wakati huo, alafu anawaambia kuanzia sasa mimi naitwa Mungu Jehova Adonai. Ndio maana utaona kuna kesi fulani kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6 kuanzia mstari wa 2, Mungu anamtokea Nabii Musa, anakuja anamwambia Musa, mimi ni Jehova. Lakini jina Jehova kwa kina Ibrahim, Isaka na Yakobo sikujulikana kwao. Wao walinijua kama Mungu Mwenyezi, lakini mimi nimekuja ili niwaokoe watu wangu hawa Israeli kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye utumwa. Ndivyo Mungu alivyokuwa anajiita hivyo. Kwa hiyo unaona kwenye huu mlorongo huu wa haya majina ya Mungu, jina Ebeneza sio jina la Mungu wala haliko huko. Lakini Mungu pia alikuwa anaitwa Jehova El Hai, Jehova El Hai. Manake ni Mungu aliye hai, yani Mungu anaishi. Hii ni kutokana na Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 26. Lakini jina lingine anaitwa Jehova El Ohenu, El Ohenu, manake Bwana wetu, Bwana Mungu wetu, Lord our God. Hii ni kutokana na Zaburi ile ya 99 mstari wa 5 na Zaburi ya 89. Lakini Jehova pia alikuwa anajiita Jehova Elohim. Jehova Elohimu manake Mungu muumbaji au muumbaji wa milele, kutokana na Mwanzo 33 mstari wa 20. Lakini pia Mungu alikuwa anaitwa Jehova Elohim Israeli, yani manake mimi ni Bwana Mungu wako. Ndio maana alivyokuwa anajiita hivyo, Mungu wa Israeli. Haya majina yote haya. Lakini jina lingine alikuwa anaitwa Jehova El Olam. Jehova El Olam manake ni Mungu wa milele, everlasting God. Manake ndio majina haya ya Mungu wetu, eternal God. Umeona, Olam means age. Olam inamaanisha age, yani ni Mungu wa milele, yani asiyekuwa, asiyeshindwa. Lakini jina lingine Mungu anaitwa Jehova El Roi, manake Mungu aonaye kila kitu. Ndio majina ya Mungu haya. Na yako mengi hapa nimeyataja 10 tu, lakini yako mengi mpaka 27 kule. Yote haya ukisikia Jehova El Roi, Jehova El Shaddai, Jehova El Ashibi, Jehova El Emuma, manake Mungu ni mwaminifu, faithful God. Ukisikia Jehova El Gem, manake Mungu alipae. Ukisikia Jehova El Magol, manake Bwana ni chemchemi ya maji yaliyo hai. Kuna jina Jehova Jire, Jehova Jire manake Mungu mtoaji wetu. Kuna Jehova Mak, manake Bwana huadhibu dhambi, kutokana na Ezekieli 7:9. Kuna Jehova Mikadesh, manake Bwana Mungu atakasaye, anajiita ni Bwana nitakasaye, kutokana na kitabu cha Kutoka 31:13. Lakini ukisikia Jehova Misgab, manake Bwana ni mwamba wangu na kinara cha wokovu wangu, kutokana na Zaburi 18:2. Ukisikia Jehova Nisi, manake Bwana ni Beram au Bwana ni bendera yetu, bendera ya ushindi wetu. Hii ni kutokana na kitabu cha Kutoka 14:13, 14. Taja kwa haraka haraka ili uweze kuelewa. Lakini kuna Jehova Rafa, tunasikiaga Jehova Rafa manake ni Mungu utuponyaye. Kwa manake ukilitia jina wakati ukiwa unaumwa, ukiita jina la Jehova Rafa, ukiliitia manake ni Mungu aponyaye. Hii ni Kutoka 15:26 au Mwanzo 15:26. The Lord who heals. Yes, ndio maana yake. Lakini Jehova Rohi, Bwana ni mchungaji wangu. Hii ni Zaburi 23:1. The Lord is my shepherd. Hiyo Zaburi 23:1. Ukisikia Jehova Sabaoth, manake Bwana wa majeshi. Hii ni kutokana na Malaki 3:7 au Samueli wa kwanza 1:3. The Lord of hosts, manake Bwana wa majeshi. Lakini Jehova Shalom, manake Mungu ni amani yetu, manake ni kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 22 mpaka 24. Ukisikia Jehova Shama, manake Bwana yupo, Bwana ni aliyepo. Hii ndio maana yake Jehova Shama. Lakini ukisikia Jehova Shafat, manake Bwana ni hukumu yangu. The Lord is my judge, manake hiyo. Lakini hii ni kutokana na kitabu cha Isaya 22:32. Lakini Ukisikia pia Jehova Sidikenu, manake Bwana ni haki yetu. Haya ni majina ya Mungu, na haya kwenye majina yote niliyokutajia hauoni jina Jehova Ebeneza, hamna. Kwa sababu yeye Mungu haitwi Ebeneza. Ebeneza lilikuwa ni jiwe ambalo Samueli nabii alilisimamisha katikati ya Mispa na Sheni kama alama ya ukumbusho, akisema hata sasa ni Bwana ametusaidia, ametupigania na maadui zetu. Kwa hiyo neno au jina Ebeneza hilo sio jina la Mungu. Tubadili namna ya kufikiri. Najua hapa kuna watu watabisha tu, lakini nataka tubadili namna ya kufikiri kwa sababu Ebeneza sio Mungu. Ebeneza lilikuwa ni jiwe. Ukianza kuimba hata sasa wewe ni Ebeneza, mahali tumefika tumeona mkono wako, ndio maana tunasema wewe ni Ebeneza, maana yake unaliimbia jiwe, haumwimbii Mungu Jehova aliye hai, Mungu mwenyezi, Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mungu Jehova Adonai, Jehova Jire, Jehova Rafa. Haumwimbii huyo, yani manake unaimbia jiwe, ndio maana hiyo. Kwa hiyo nikataka nikupe uelewa huu leo uweze kuelewa ndugu yangu mpendwa unayeendelea kutufuatilia. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asante kwa komenti zenu, asante kwa kulike, asante kwa kusubscribe. Tunajua komenti zingine ndo hivyo zina upinzani, zingine mwingine utaambiwa wewe hujui kitu, lakini tunakushukuruni kwa komenti zenu. Ila hapa tunataka uje na fakti, usianze kutukana. Kutukana matusi hayaruhusiwi. Ila njoo na fakti. Ukibisha kitu bisha kwa fakti, kwa sababu mimi nimekuambia na nimekupa na maandiko kabisa. Nakushukuru sana, unaendelea kunifuatilia. Mwenyezi Mungu akubariki sana.